Katika tungo zake za kumsifu Bwana Mtume Muhammad alisema beti moja, huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu wa fil hashri dhillu almursalina liwauhu. Tumemzunguka Mtume kwa njia zote, tumemweleza Mtume kwa sifa tofauti, lakini bado tunaizunguka ile nuru yake. Huwa nuru yahdi alhairina, ukitoshea ndio uongofu. Yeye ni nuru yenye kuongoza kila anayetaka hidaya kwa upande wote. Ukitaka hidaya kwenye siasa, ukitaka hidaya kwenye takwa, ukitaka hidaya kwenye shajaa, ukitaka hidaya kwenye ni nur ambayo ukiifuata, ukimfuata atakuongoza kwa lolote unalolitaka. Kwa yote tunayazunguka, tumeizunguka kwenye nur ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ima ni kuisifu nur ama ni kuelezea faida za mwangaza ukoje. Kwa hiyo dakika 7 tukieleza nuru, sema yote kwa yote. Mimi mwanzo namshukuru sana Sheikh Said kwa kuweza kufanya juhudi kukusanya kikao kama hiki. Hiki kikao ni bora, ni kitu bora kuliko kitu chochote. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, huwa khairun mimma. Qul bifadlillahi, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, ambao wanazuoni wametafsiri ni ilmu. Ibn Abbas amesema ni ilmu. Wa birahmatihi, na kwa rehma yake ambayo ni Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini shekhe langu, babu yangu akasema hii qul bifadlillahi, kwani kuna fadhila ipi kubwa zaidi ya fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu alimwambia wa kana fadlullahi alayka adhima, fadhili za umemiminiwa fadhili nyingi mno. Kisha Qur'ani inatafsiria tena, anatuambia laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati, mpaka mwisho, kwamba hii ni manni, si fadhila hii. Kuna fadhila zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said Hassan anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema kwa mtume na mtume tena, hakuna kingine, ni mtume na mtume. Qul bifadlillahi, kwa mtume, wa rahmatihi, na kwa mtume. Fabidhalika falyafrahu, furahieni hilo, mfurahieni mtume na mtume tena mara mbili, furaha zenu ziwe ni kwake kwa amri. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun, ni bora kuliko kwenda mbio huko kuna tunapozitafuta, tunapokwenda mbio kwenye maisha yetu. Sio tuache kwenda mbio, ni kwamba kama tutamfurahia mtume huko hakutokuwa na kheri, hakutokuwa na baraka. Kama tutakwenda mbio tu bila kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hayo tunayoendea mbio yatakuwa ni habaan, tutayakusanya, tutayatumia, lakini hatutakuwa na faida nayo. Lakini kama tutamfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukaenda mbio kuyatafuta maisha yetu na talabul halali, basi tutakuwa na mipaka, tutaelewa kwamba hichi tunachokitafuta tumeambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Lakini kama tumfurahi kwamba hichi tunachokitafuta tumeambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Lakini kama tumfurahikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona zile tunazoziendea mbio ni juhudi zetu sisi wenyewe. Kalla kwamba tutafikiria kwamba turudishe katika mambo ya kheri. Lakini tukiwa katika kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun Mimma yajma'un, na yeye ndio huwa nuru yahdi alhairina dhiyauhu wa fil hashri dhillu almursalina liwauhu. Siku ya Kiyama mpaka wale mitume watakuwa nakitafuta kivuli cha bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku watakapokutoshea watu wote waseme mimi si ya kwangu, naogopa mimi nilifanya hichi. Mtume huyu akaenda kwa mtume mwingine, ikifika kwake anasema ana laha, ana laha, ana laha. Yeye ndio mwenye shafaa. Na sisi kwa baraka zake na kwa kikao hiki na kwa tulioyafanya haya, tunamuomba siku ya Kiyama tuingize katika shafaa yake, atunyweshe na haudhi yake, atupe na kivuli cha bendera yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.